Time nyingine tena kwa ajili ya kupiga story na mtu mzima Lava Lava. Tulikuwa tunahangaika kumdaka hapa kati, bila shaka mpango mzima tayari umekaa sawa. Lava Lava.
Inakuwaje?
Eh bana, poa sana mwanangu, fresh.
Kinyamwezi.
Hebu tujuze kwanza kuhusiana na ngoma yako hii ya Gundu. Kwa nini imekuwa gundu na malawama kibao mzee?
Mimi nakumbuka kipindi wimbo wangu Watu Wachane, nikatoa kilio, nikatoa nyingi sana za kulalamika hapo kati, watu wakasema wanalalamika na nini na nini na vitu vingi sana. Lakini pia kwenye muda huo huo nikawa nasema Instagram kwenye ma interview kama niko single, niko single na vitu kama hizo. Uoga wangu ulikuwa unanifanya nizungumze mambo yale, niko single na vitu kama hizo. Lakini sikuwahi kupata mpenzi, lakini katikati ya hapo nilipata mwanamke, nikawa niko naye na kila kitu. Sasa unajua sio kila mwanamke unaweza sasa ni mwanamke sahihi wa kumtangaza na nini. Kwa hiyo nafsi yangu inanituma nimtangaze kwa sababu mafans wamechoka kusikia niko single. Lakini moyo wangu unaniambia pia bwana, subiri kidogo, pengine kuna jambo linaweza likatokea au kuna ni kweli hiyo ndo sahihi ama sio sahihi. So nikasubiri mwisho wa siku, lakini mambo yakajirudia kama bwana tuachane. Ndio hapo sasa nikaa nimerudi kwenye feelings zangu za kuangalia pia wananchi wangu, lakini pia mapenzi ni kitu ambacho hakinaga msimu wala hakijawahi kushuka wala hakijawahi kuachwa tangu ukiusikia ikiwa watu wanaumizana. So nikaunganisha na story ambayo niko nayo, nikapata idea ya Gundu kutokana labda nimekuwa sina bahati kwenye hizo hayo mazingira ya mapenzi, ikaja idea ya Gundu.
Kwamba hii story yako mwanangu ina asilimia ngapi ya ukweli? Si kama tupanga mzee.
Ina ukweli 80% kama sio 90.
Na huyo mwanamke toka umeachia ngoma nini kinaendelea? Ashakucheki au bado amekukaushia?
Sasa hivi ndo ameanza kunicheki baada ya kuona sasa, unajua ukiwa na mwanamke hata especially sisi wasanii, anaona kama wewe huwezi kuwa na yeye peke yake, labda una mademu wengine.
Yeah.
Kwa hiyo ni kuachana naye, nimeachana naye. Lakini anaona sasa mbona mambo yameenda mpaka Instagram na post niko single, anaanza kuamini kama labda kumchizi kumbe alikuwa kweli uko na mimi tu, afu nilikuwa mimi siamini kama ndio hivyo. Ndio nachoona kwenye moyo wake kinachomsukuma sasa hivi, lakini nimeachana naye, lakini ananitext, ananitumia message like sasa anaanza kuprove kama mchizi ya kama alikuwa peke yake.
Okay, kwamba huyo mwanamke ulikuwa naye hata kabla ya kutoboa au amekuja tu katikati?
Hapana, nilikuwa naye hapa katikati tu kwanza mambo yangu ya muziki nishatoboa vizuri.
Najua wasanii changamoto nyingi sana mwanangu. Unajua kuna wasanii wengi sana mnatongozwa sana hususan kwenye sehemu za inbox huko Facebook na Instagram. Wewe unakabiliana vipi na hizo changamoto Mr. Love Bite?
Mimi nimekuwa kama umesikia nimezungumza hapa, nilikuwa na mwanamke afu na yeye yuko peke yake afu haamini. Kwa hiyo sio kila mwanamke anayekutumia message yuko na mpenzi wako. Kama sasa kipindi kile anasema nina gundu na nini, nyimbo zimetoka, wananitext wanasema mimi na mapenzi ya kweli, lakini sasa moyo unataka kuona sasa mbona mimi nikiwa na mwanamke hao hivyo wanavyosema kwa Instagram. Kwa hiyo wanawake wako wengi, lakini chukulie tu kama ni tatizo wao kunifuata, inaonyesha pia ni mapenzi yao juu yangu. Mimi nafurahi, lakini tu watanisamehe kwa sababu siwezi kuwa na kila mmoja ananitumia message. Kwa hiyo napenda na naona najilinda, alhamdulillah.
Okay. Hatujaona kuhusiana na video mzee, lini tutegemee kuiona hewani?
Soon, soon, soon. Watu wa subscribe YouTube channel yangu Lava Lava, kwa wao wa kwanza isiwe tu wanahadithiana kama huu video iko hivi, mtu awe wa kwanza kuona. So soon nadondosha video ya Gundu, lakini pia na machupa mengine mengi nitadondosha pia. Awamu yangu najua ikifikaga na achiaga mashine nyingi sana.
Hongera pia, nimeona umepokea zawadi kutoka YouTube ile plaque fulani hivi la silver kwa kufikisha subscribers 100,000.
Yeah. Alhamdulillah. Yeah.
Na inakuwaje hivi ile? Maanake kuna watu kibao ambao wameshafikishaga subscribers 100,000 hawajapata. Lava Lava mtoto mdogo juzi tu unakuja kuipata. Inakaa vipi?
Yeah, afu kutimiza view, I mean, nani subscribers 100,000 haimaanishi wewe ndio utapewa tuzo kwa sababu umetimiza. Inatakiwa YouTube yako hiyo inaangaliwa sana na watu wengi, yani ile ingia toka ziwe nyingi. Kwa hiyo nimepewa kwa sababu pia iko update, yani YouTube yangu iko ina watu wanaangalia sana. So mimi nimejisikia faraja pia kuona wao mashabiki wanatumia muda wao kuangalia matukio yote na vitu kali zinatufaa sana. YouTube wanatambua kuona huyu kijana ana deserve tumpatie hii tuzo. Ya, mimi najisikia faraja sana.
Niliona pia juzi kati mlikuwa mna show Mtwara huko na Mbosso, nikatamani kujua pia licha ya kuona baadhi ya clips zinaonyesha mlijaza na vitu kama zile pale, ilikuwaje na mlijisikia vipi mapokezi yao? Manake niliona kama kulikuwa kuna kinyomi fulani hivi.
Najisikia vizuri, unajua tumekuwa tunaimba tuma Instagram, watu wana comment, mashabiki wanaangalia, wana subscribe my YouTube channel yetu. Hatupati bahati ya kukutana na kuona kujua. Mimi nimefurahi hata nilipokuja huko kusini, kuna mama alinifuata akaniambia mimi nina ndoa yangu, mshaona bana, leo nimetoka kwenye ndoa yangu nimekuja kuangalia wewe unaimba nyimbo zako ambazo zinahusiana sana na maisha yangu. Akanitunza 20,000. Unajua sio kitu cha kawaida. 20,000 utakuona kama ni ndogo, lakini ni kubwa labda kwake, lakini pia kwangu mimi ni kubwa, inaweza akasaidia kumpa hata mdogo wangu akaenda shule wiki moja. So imenipa faraja sana kuona anazungumza nayo, mimi na mume wangu nimeolewa, lakini sipati haki zangu za msingi. Wewe nyimbo zako ndio huwa zinaniwaza, lakini pia zinakuwa zina ukweli. Kwa hiyo mtu kama wewe nisingekutana naye kama nisingekuja huko. Nafikiri hata wimbo wa Gundu nimeutoa sasa hivi, sijui uko na hali gani mamangu. Kiukweli kama na salamu zangu anazisikia, zinisikie sana. Mimi nipo kwa sababu ya kufanya mashabiki wafurahi, lakini kuwaburudisha, lakini pia kuwatoa mawazo kama wanaopitia hizo hali sio peke yao. Yeah.
Haina noma. Hatujawahi kumsikia Ricardo Momo akiimba, meneja wako. Mwisho wa siku tumekuja kumsikia kwenye ngoma yako kipindi cha Ramadhani. Nikatamani kufahamu lakini tulikuwa bize bize tukashindwa kuwasiliana. Nataka kujua pia kuhusiana na Ricardo Momo kwenye ile ngoma ya Ramadhani ilikuwaje?
Ricardo ni meneja wangu kabisa, official meneja wangu Lava Lava peke yake. Meneja yake ni Ricardo Momo. Tumekuwa na spirit sana tukiwa ofisini. Yeye ni mtu na dini, mimi pia mtu naonekana na dini. Kwa upande yeye huwa anatupa dawa, anatukumbusha. Kwa hiyo niliposikia wazo la kufanya nyimbo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, yeye ndo alikuwa karibu pale studio kwa tulikuwa tunaingiza sauti na nini. Na yeye ndo alikuwa karibu, akasema mimi naweza kufanya kitu. Akasema mimi najua utaimbaje, utafanyaje? Akaniambia mimi naweza kuzungumza chochote, unajua kwa jambo la kheri kujisogeza, Mungu anaweza kukupa na nguvu ya kujua utafanya kweli. Akaongea, akazungumza na saa zake, ndio collab ikatokea hapo, tukaanza kufanya hapo na kitu kikatoka vizuri, kikapokelewa. Nafikiri watu wamejionea wenyewe. Yeah.
Yes, na kuna media pia hazichezi kazi za wasanii wa WCB kwa Dar es Salaam hapo. Natamani pia kujua ushawahi kujutia au kuona da hizi media ambazo hazitusapoti zinasababisha harakati fulani kwenu haziendi, ukajuta kwa hichi ambacho kinaendelea?
Kiukweli Mwenyezi Mungu hawezi kukupa vitu vyote, kunyima la kushoto na paka la kulia. Mwanadamu akikunyima la kulia atakupa la kushoto. Kwa hiyo siwezi kujutia wala siwezi kusema kuna madhara. Aliyakuwa naona mziki wangu unaenda kama hivyo, mnanipigia simu kutoka kusini, napata interviews, nyimbo zangu zinafikia watu husika vile vile. Sijajua hapa kuna kimchango chao kingekuwepo kidogo, lakini kiukweli sijadhurika na naona mashabiki zangu nakutana nao na nyimbo zangu zinaenda. Kwa hiyo mimi sijaona kama ni tatizo, wao tu waendelee kufanya mambo wanayofanya, na sisi tunafanya ambayo tunaweza kuyafanya. Mwisho wa siku mkono unaenda kinywani.
Eh bana, poa, haina noma mwanangu. Bless ngoma kwa watu ambao wanakusikiliza muda huu hapa.
Eh bana, wanangu wa kusini, mimi naitwa Mr. Love, naitwa Lava all the way kutoka Wasafi. Nyimbo yangu ya Gundu imetoka. Kama hujawahi kusikia, kama hujapata ikufikia, nenda kwa Instagram yangu, kuna maelekezo yote. Pia YouTube channel yangu kuna instrument, ukisikia kuimba nimekuwekea, ukijisikia kujirekodi, kufanya vyote utafanya. So mimi nawapenda sana, pokea nyimbo yangu kwa mikono miwili. Watu wengi wameona nikaa kimya sana, wanalalamika, zawadi nimewaletea. Mungu awabariki sana, kazi ni kwako.
Eh bana, poa poa, pamoja sana mzee.
Hamna noma.
Mimi nimekamilisha na Lava Lava pakati. Asante kwa kusikiliza. Unaweza kanipa comment yako pia. Michongo ikakaa poa. Naitwa Gami Dee, Gami the Doctor, tiba ya burudani. Asante.